Msichana huyu alikuwa msichana mzuri zaidi shuleni, lakini hakuwahi kuwa na ujasiri wa kupenda mtu yeyote, kwa sababu kila mvulana aliyempenda alikufa ndani ya siku 7 tu. Ndiyo maana wavulana wote shuleni walimpenda kwa siri, lakini hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kuzungumza naye. Akiwa amechoka na upweke wake, siku moja msichana akatoka nje ya shule, lakini hapo hapo mjanja mmoja akamwona. Hata hivyo, kabla hajaweza kufanya chochote kibaya, ghafla alikufa katika ajali. Tangu hapo msichana alianza kuamini kwamba labda alikuwa amelaaniwa. Ndiyo maana aliamua kwamba hatapenda tena, lakini maisha yake yalibadilika mwanafunzi mpya alipofika chuo chake. Aliposikia kuhusu msichana aliyelaaniwa zaidi shuleni, hakuweza kujizuia kuzungumza naye. Akiona hivi, msichana akamwanya. Je, unajua jinsi ni hatari kiasi gani kuja karibu nami? Unataka kufa? Mvulana akatabasamu na kujibu, ndiyo. Akisikia hivi, msichana akatupa mwavuli wake na kumpa kadi yake ya kifo. Wakiona hivi, wanafunzi wote walishangaa kwa sababu yeyote aliyechukua kadi hiyo angekufa ndani ya mwezi. Msichana akauliza, je, unataka kweli kuchukua hii? Mvulana akajibu, ninakubali kila kitu chako. Lakini aliponyoosha mkono kuchukua kadi, chungu cha maua kilianguka moja kwa moja juu yake. Kwa bahati nzuri akaokoka. Hata hivyo, baada ya hii, mvulana hakurudi nyuma mbele ya shule nzima. Akatangaza, ninakupendekeza na kusema kwamba ikiwa nitabaki hai kwa siku 7, utakuwa katika mahusiano nami. Msichana akajibu, sawa, makubaliano. Baada ya hapo, ili kumjaribu mvulana, msichana akamchukua kwenda studio yake ya sanaa, ambapo picha ya msichana nyoka Medusa ilikuwa imetengenezwa. Alisema, niko karibu kuihuisha macho ya picha hii. Je, utaogopa? Lakini mvulana akabaki kimya. Mara tu msichana alipoihuisha macho ya picha, kelele za ajabu zilimjaza chumba, na kisha ghafla nyoka wa kweli alianza kutambaa kutoka pande zote. Lakini hata baada ya kuona hivi, mvulana hakupata hofu. Moja kwa moja alikata nyoka aliyekuwa akielekea kwa msichana, kisha akamwaga rangi ya njano kwenye picha ambayo ilikuwa na asili kavu ndani yake na kuiwasha moto na kuitupa kuelekea nyoka. Kwa sababu ya hii nyoka wote walikufa. Akiona hivi, msichana alishangaa. Aliwaza moyoni mwake, mvulana huyu si mzuri tu, pia ni jasiri na mwerevu. Hivyo mara moja akambusu, ambacho kulileta ukaribu mkubwa kati yao wawili. Lakini kisha mvulana mwingine aliyekuwa kutoka darasa la jirani pia alianza kupendezwa na msichana. Lakini siku ya pili ghafla alipotea kwa sababu msichana alikuwa amemla na kumweka mwili wake uliobaki kwa wanyamapori wake. Sasa ni nini kitakachotokea baadaye?